Kwa hiyo wizara imegharimia kuwa support, kuunga mkono jitihada hizi ili lengo vijana wengine wajifunze kutoka kwao. Lakini pia kwa nini tumechagua kuku? Maana tuna mifugo wengi, tuna ng'ombe, tuna mbuzi, tuna kondoo, tuna nguruwe. Kuku ni rahisi kufuga, ni mtaji wake wa kufuga ni rahisi. Lakini pili, kwenye ule mpango wa wizara wa mpango kabambe wa kuendeleza sekta ya mifugo wa miaka 15, Tanzania Livestock Master Plan, umeonyesha kwamba kutakuwa na upungufu wa nyama kadiri kipato cha wananchi kitakavyokuwa kinaongezeka, basi kutakuwa na upungufu wa nyama, na inakadiriwa kufikapo mwaka 2022 kutakuwa na upungufu wa takriban tani 124,000 za nyama. Kwa hiyo tukaona kwamba huu upungufu, ili gap la nyama tunaweza kulifidia kwa kuku, kwa sababu kuku ni rahisi. Ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili tayari umeshapata nyama. Umeshapata. Kwa hiyo tukaona tuongeze nguvu zaidi, tuchukue hatua za kuhamasisha ufugaji huu na kuhamasisha kwa ku encourage vikundi vya vijana na kina mama wajihusishe. Lakini kwa nini tumetoa hawa kuku kwa hawa vijana? Ni kwa sababu kwanza ni vijana wadogo, umri wao ni chini ya miaka 35. Lakini kumekuwa na ile dhana ya kwamba shughuli za ufugaji na kilimo zinafanywa na wazee wastaafu. Kwa hiyo tumeona ni jambo zuri la kujifunza kwamba kuona vijana wadogo wanajihusisha na shughuli za ufugaji wa kuku, shughuli za ufugaji. Kwa hiyo tumeona tuwasupport hawa vijana. Kwa hiyo mambo makuu ni hayo. Kwanza kusupport hao vijana wadogo ambao wanajihusisha na shughuli za ufugaji, lakini la pili kuhakikisha kwamba hilo gap la mahitaji ya nyama na uzalishaji linafidiwa kupitia hawa ufugaji wa kuku na nguruwe ambao wanaweza wakazalishwa kwa muda mfupi zaidi.
Naitwa Lea John Tesha, ni kijana na miaka 26. Nimemaliza FM degree ya account na ninajihusisha na masuala ya ufugaji. Kwa kwanza napenda kuwashukuru serikali na wizara kwa ujumla kwa sababu walisema kwamba wanahitaji kutusupport. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana na nashukuru kwa sababu wameweza kuona nguvu yetu. Watu wengi wamezoea baada ya kustaafu ndio watu wanaanza kujishughulisha na shughuli za ufugaji na kilimo, lakini sisi tumepata nafasi hiyo, tunashukuru. Na vile vile tumeifanya kama ajira. Kama tunavyojua changamoto ya ajira ni kubwa kwa vijana. Vijana kila mwaka wanazalishwa, lakini tunawaomba wa vijana waingie kwenye kilimo na ufugaji. Ni kitu ambacho ni kizuri na ni rahisi. Vile vile hakihitaji mtaji mkubwa sana, na waingie, wizara ipo tayari kwa support kama ambavyo imefanya kwetu.
Naitwa Thelma Chihota na miaka 25, ni mwanasheria ila pia ni mfugaji wa kuku wa broiler. Leo tumekuja kupokea vifaranga ambavyo tumepewa na serikali, ambao serikali ilituahidi kwamba itatusaidia, itatusupport kwenye ufugaji sisi kama vijana. Kwa leo ndo tumekuja kupokea msaada huo na tunatumaini itatusaidia na itakuwa kama mfano kwa vijana wengine ili naweze kujiendeleza katika sekta tofauti ukiachana na kuajiriwa. Kwenye ufugaji wa kuku changamoto kubwa ni bei ya chakula. Bei ya chakula cha kuku, kutaka chakula kizuri mara nyingi ni bei. Pia kuna changamoto ya market, ni vigumu kupata market, maana unaweza ukakuta umeuza chakula bei afu kuku wanakuwa wengi sokoni, kwa hiyo inabidi ushushe bei ya kuku. Kwa muda mwingine inakuwa ni changamoto sana.
Mimi naitwa Sara Amani Urio, ni mwakilishi kutoka kampuni ya AKM Glitter Tanzania Limited, na mwakilisha mkurugenzi wetu ambaye ni Mama Elizabeth Christopher Swai. Sisi tunashughulika na kuroila, kuku aina kuroila. Kwanza, jambo la kwanza, nimefurahi sana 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 kukutana na hawa vijana. Hawa vijana wamefurahisha sana kwa sababu ni wachache sana ambao huwa wanaelewa mambo ya ufugaji, lakini wenyewe wamejitolea kwa ajili ya kufuga. Nimefurahisha sana. Jambo la pili, nimefurahishwa na wizara kwa kuwajali vijana. Sisi tunadili sana na vikundi na mkiwezesha mnaweza. Sasa sisi tunashughulika na kusambaza vifaranga aina kroila, tuko Tanzania nzima. Tunasambaza Tanzania nzima chakula, vifaranga, chanjo pamoja na madawa. Na huwa sana tunasapoti sana vijana na nimefurahi mno. Sasa jambo ambalo tunalifanya, tukishawapa vifaranga sio kwamba tunawaacha, tutawapa ushirikiano, Ushauri tutasimamia mwanzo mwisho, tutawasimamia mwanzo mwisho, tutawatembelea, tutawashauri, tunashirikiana nao kwa ukaribu sana, hatutawaacha hata kidogo.
Kuna kwenye dawa sasa kwenye friji naweka tu ndani mkavu.
Hapana, weka tu chanjo. Ni
Kesto, gomboro, sijui.
keso mbili, gumboro mbili, ndui.